Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika taifa la Kenya. Hatimaye idara ya upelelezi wa jinai DCI imelazimishwa kumkamata aliyekuwa naibu rais humu nchini Rigathi Gachagua, jambo ambalo limeweza kumrusha Rigathi Gachagua chini ya gari ghafla. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Vile mnajua, chama cha UDA ni chama tawala humu nchini kikiongozwa na Rais William Ruto. Sasa UDA, chama hicho cha rais, kimepitisha Rigathi Gachagua akamatwe mara moja. Sasa mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai humu nchini DCI Mohamed Amin pamoja na Inspector General wa polisi humu nchini Douglas Kanja wamelazimishwa kumkamata Rigathi Gachagua. Nani amewalazimisha? Sio mwingine ila tu ni katibu mkuu wa chama cha UDA Omar Hassan. Alikuwa anazungumza siku ya leo akihutubia vyombo vya habari. Tusikize.
If we continue to exercise restraint, they look at restraint as cowardice. Wamunyoro is allowed to bring this country down. That's why I'm telling the DCI, make good some of your statements. Arrest this gentleman. Sisi tuko tayari. Arrest him. Kwani atatufanya nini? Yes, iko watu yake kidogo fanatic, watapiga kelele mahali hapa na pale. So what?
Sauti hiyo ni ya Omar Hassan ambaye ni katibu mkuu wa chama cha UDA. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe ambacho kimeandikwa subscribe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification wakati tumeweka kanda ya kufahamisha kwamba Omokenya TV wameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Kuna swali ambalo ningependa tukaweza kulijibu katika kanda hii. Kwa nini Rigathi Gachagua anatakiwa kukamatwa vile umesikiza Omar Hassan akiwalazimisha Douglas Kanja na Mohamed Amin kumkamata Rigathi Gachagua kwamba hata wakipiga kelele ni kelele ya hapa na pale na watanyamaza? Kwa nini anatakiwa kukamatwa? Point number 1, Rigathi Gachagua revealed a secret conspiracy. Aliweza kufichua siri. Kivipi? Tumsikize Rigathi Gachagua, what he said on Sunday. Hiki ndicho alikisema siku ya Jumapili tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka huu.
Nimepata maneno kamili ya kwamba ni vita ya biashara kati ya Ruto na wafanyikazi wake. Ruto aliingia kitu inaitwa G2G. Hii biashara yote ya mafuta ndio anafanya kupitia kampuni inaitwa Gulf Energy na ingine inaitwa Stabex. Tangu tuingie serikali ametengeneza faida zaidi ya 1.5 trillion. Sasa hii watu yake PS, CEO wa Kenya Pipeline, CEO wa EPRA wakaona Ruto karibu anaenda nyumbani na amekula peke yake for the last 3 years, hakuna kitu amekula, na hao ndio wenye kutengeneza mali. Sasa wakafanya mpango ya kando, pia wakaitisha mafuta bila Ruto kujua, wakahusisha Opiyo Wandayi na wakahusisha Lee Kinyanjui, wakatafuta meli, wakauda maneno hapo, pia wakatengeneza karibu 500 million. Maproxy ya Ruto, mtu naitwa Jogu na mwingine naitwa Chebet, wakaenda kwa Ruto wakamwambia, hii wafanyikazi yako wamekujenga, wameenda nyuma yako, wameleta mafuta yao bila ile yako, ile tunakufanyia inaitwa G2G. Sasa wewe ni rais ya saa ngapi unanyang'anywa biashara na ile watu umeandika kazi? Ndiyo akaamua kuwashika kwa sababu ni mwizi anaibiwa na watu yake wafanyikazi, na unajua mwizi hataki kuibiwa.
Rigathi Gachagua aliweza kufichua siri kwa kile ambacho kinaendelea kuhusiana na kashfa ya uagizaji wa mafuta humu nchini. Kuna madai kwamba kulikuwa na wakora Walikuwa wamepanga mikakati hapa na pale kuhakikisha ya kwamba wamemumunya hela kupitia mafuta, jambo ambalo liliweza kuwalazimisha wengine kujiuzulu, madirekta mbalimbali wakajiuzulu watatu, na Rais William Ruto aliweza kutangaza hayo hadharani kwamba wameweza kujiuzulu. Lakini yule mkubwa zaidi katika wizara hiyo ya nishati, Opiyo Wandayi, bado yeye hajajiuzulu. Mbona yeye? Ni kwa sababu aliingia pale kupitia serikali jumuishi. Haya yote yalifanyika chini ya wizara yake. Mbona yeye hajatiwa mbaroni? Sasa Rigathi Gachagua baada ya kufichua haswa yale ambayo yanaendelea kuhusiana na kashfa hii, ndio maana analengwa kukamatwa. Namba 2, kwa nini anatakiwa kukamatwa? Namba 2, Rigathi Gachagua warned DCI that if they try to arrest him, kitaumana. Siku ya Jumapili Rigathi Gachagua alisema hivi.
Mambo ya vita ya biashara kati ya William Ruto na wafanyikazi wake wale walikamatwa, na nikaeleza vile exhibit ya 500 million imeibiwa. Sasa naona DCI wanaandika barua ati ya kutisha Riggy G. Wacha nikuambie DCI, lakini saa hii wewe kama unataka kuja shika mimi, kuja shika mimi, shika Riggy G, alafu uone ile maneno itakuwa hapa.
Rigathi Gachagua aliweza kutoa vitisho kwa idara ya upelelezi ya jinai kwamba ikiwa wanataka kumkamata wanajua penye yupo, wajaribu kumkamata. Akasema watu wao hawawezi kutulia. Sasa haya yote ndiyo yamenukisha taifa la Kenya, haswa kwa wafuasi wale ambao wanamunga mkono Rigathi Gachagua na watu wa mrengo wa upinzani. Ndio maana tunashuhudia haya yote yakitanda hapa na pale. Kwa hivyo yeyote ambaye anaelewa na kujua siri fulani, unapoitoa jitayarishe kutiwa mbaroni. Sasa ndio maana amri imetolewa kupitia chama tawala cha Rais William Ruto kwamba Rigathi Gachagua anafaa, anastahili kutiwa mbaroni ili kueleza kwa kina kile ambacho anakielewa. Kwa hivyo sasa hivi kuna hali ya mshike mshike hapa na pale kuhusiana na kashfa ya mafuta, kwa sababu inadaiwa kulikuwa na njama, na niliona Rigathi Gachagua akidai, akahusisha mawaziri wawili, huyu wa nishati ambaye anaitwa Opiyo Wandayi na huyu Lee Kinyanjui wa trade and whatever. Akawahusisha kwamba hayo ni madai yake, akawahusisha akasema ya kwamba walikuwa miongoni mwa wale ambao walipanga njama ya kuleta mafuta bila kuruhusu head of state William Ruto ili wafanye biashara ya porojo hapa na pale, waweke hela kwa mfuko. Vile umesikiza Rigathi Gachagua alitoa madai. Kwa hivyo hali sio hali, lakini Waswahili walisema ya kwamba kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho wake. Tusubiri tuone ni kipi ambacho kitafanyika. Kama kinaumana kiumane, ila tu sisi wa Kenya tudumishe amani, umoja na upendo, kwa sababu hata baada ya uchaguzi, hata baada ya siasa, hata baada ya jambo lolote lile, tutasalia kuwa Wakenya, tutasalia kuwa marafiki na tutasalia kuwa binadamu ambao wanaishi katika taifa la Kenya. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip every day, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also other WhatsApp groups and over on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our supreme Being who lives on heaven. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen. Thank you for watching. Adios.